Mpatie huyu muungwana deputy wa rais wa Kenya.
Mugeni bwanikairi ibukenete ukuona munene aguturiungire mthi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya masaa, wacha tu niseme mambo mawili. Kwanza kabisa ni kukushukuru kwa vile umekuwa rafiki wa hii sehemu yetu kwa miaka mingi sana. Si ni kweli rais amekuwa rafiki yetu sana? Kuna mahali hapa Tharaka rais hajakanyanga? Si tulikuwa naye Kathangacini na Kamagona na hapa Gatunga na Mukothima na Karocho na Chiakariga na Nkondi na Marimanti. Kweli si kweli? Hizo sehemu zote Rais William Ruto ametembelea in person tangu akuwe waziri, akuwe deputy president na sasa akiwa rais. Kwa hivyo urafiki wa rais na sisi watu ya Tharaka Nithi na sisi wa Meru na watu ya Mlima Kenya sio urafiki bandia, sio urafiki wa kuanza jana, ni urafiki ametengeneza miaka mingi, kwa sababu amekuwa akizuru hapa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli? Si rais amekanyanga hiyo sehemu yote nimesema? Pale Mara tumekuwa na Rais Kiegangoro, tumekuwa na Rais Chogoria, tumekuwa na Rais Magutuni, tumekuwa na Rais Mitheru. Ni wapi rais hajakanyanga? Si amekuwa kila mahali? Pale Chuka rais anajua Kibugua, anajua Shera, anajua Itogororo, anajua Chuka. Sasa hii Tharaka Nithi peke yake amekanyanga sehemu kama 50. Na hajaanza akiwa rais, alianza akiwa waziri, akiwa DP na saa hii akiwa rais. Mungetaka hiyo urafiki wa rais na watu ya hii area ya Mlima Kenya iendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Jambo ya pili na ya mwisho, kwa sababu rais amesema tuharakishe ndio tusiwe na sehemu ambao watafikiwa usiku. Sasa mimi kwa heshima ile rais amenipatia ndiye deputy wake, na mmesikia vile rais amesema. Ibokenete, ibokenete, ibokenete. Toniani William Ruto rais wetu karibu kenete. Nonto nasema rais, ile kazi umenipatia kama vile umeeleza hao watu wa hapa nyumbani, mimi ni naibu rais wako kukusaidia kuendesha kazi ya Kenya, lakini nikiendesha kazi ya Kenya, hata hii sehemu is part of Kenya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hivyo nikifuatilia barabara za Pwani na Rift Valley na Nyanza na Western na Northeastern na sehemu zile zingine zote, hata hapa Mlimani, hata hapa Tharaka Nithi, nitafuatilia government projects on behalf of President Ruto. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo hata ile mambo umesikia rais bado hajataja, msiwe na wasiwasi. Naona wengine wanasema sijui hajataja ile, hajataja. Don't worry. Sasa hii dunia yote ya Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, kwa hii serikali, there is only one person who can contradict me. There is only one person, by the grace of God, na ile heshima rais amenipatia. The only person who can countermand me is President Ruto. So kama ametoa amri muwekewe maji na barabara na kila kitu, itafanyika. In any case, I know this area very well. I know what we need. So kazi yetu sasa ni kuombea rais na tujue kwamba everything cannot be done on the same day. Tutafika. I know some areas are more needed than the others. We will do our best and will be fair. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo laini? Asante sana, Mungu awabariki.
Sasa seme jambo dakika moja.